Tell me again, say you love me. I feel like screaming to the world how good it feels. I would go, I would run away if you ask me. 'Cause this thing that I feel is like a hurricane. I'll show you what it feels like to be loved. Baby, in everything I'll be here by your side. I'll be right here, right here, right here. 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 So many ways that you love me.
Mtazamaji wa Nyaso Video Production, leo tupo katika sekondari ya Kabagwe. Tuna tamasha la Kabagwe Sport Bonanza. Unavyoona kushoto kwangu ni captain wa timu ya Form 1 na kulia kwangu ni captain wa timu ya kidato cha 4. Wapo hapa kwa ajili ya kuelezea machache. Tamasha hili nalisimamia mwenyewe kama mwalimu wa michezo, lakini pia nyuma yetu ndo wachezaji waliovaa rangi ya bluu ni kidato cha 4 na waliovaa rangi ya kijani hao ni kidato cha kwanza. Kwa muda huu naomba niwatambulishe makapteni, wataongea majina yao. Baada ya kutaja majina, watatuambia wamejiandaaje kuhusiana na tamasha hili la Kabagwe Sports Bonanza mwaka 2019.
Naitwa Mwanaharusi Rashidi, mimi ni captain wa timu ya Form 1. Tumeona furaha sana na tuna furaha sana kwa sababu tunaenda kushindana na timu ya nne ya darasa la Form 4. Kwa kweli tuko vizuri na tunaamini kwamba tutashinda.
Mbona mshangilii jamani? Basi huyo ni Mwanaharusi Rashidi, captain timu wa kidato cha kwanza. Amesema ana furaha na vile vile anaamini atashinda kwa sababu hawa ndo walikuwa wapinzani waliokamata nafasi kama ya 4 hivi. Huyu ni captain wa kidato cha 4, naye pia ana machache ya kuongea. Karibu sana, tupe machache.
Asante. Kwa majina naitwa Kiza Bakari Sunguru. Mimi mwana captain wa form 4. Naamini tutashinda.
Basi captain wa form 4 anaitwa Kiza Bakari, anasema wamejiandaa vizuri, kamati ya ufundi ipo imefanya kazi, ushindi ni lazima. Kabla hatujaendelea, niombe nikaribishe mchezaji mmoja kutoka upande wa kidato cha 4 na pia mchezaji mmoja kutoka upande wa kidato cha kwanza waeleze furaha yao, na baada ya hapo tutageukia upande wa mashabiki nao tuwasikie mashilawadu hawakosi.
Hakika na kula soka before debe kwa zizi alimbagara tandika Kimara na Kariakoo geto na Kibatari kiangazi masika jua mvua vyote vyako. Now I make my paper, my paper, and I bless my family. Pole walonicheka cheka enzi na
Na naitwa Diana Edifred, ni mchezaji wa timu ya Form 1. Nacheza nafasi ya goal defense. Tunayo furaha kubwa kucheza na Form 4. Tuna hakika tutashinda.
Kwa majina naitwa Justin William Bubita, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Nimekuja hapa kupambana na wenzangu hapa kidato cha kwanza. Nacheza goli ataki.
Yani namsaidia mtu anayefunga. Kusema kweli tupo tayari na tutashinda.
Sasa ni zamu ya Mashilawadu, utasikia tu kelele zao, utawajua. Ni zamu ya mashabiki.
Konde boy, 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 boy. Genius.
Like I got the recipe.
I want to keep you, I no go let you go.
Mtazamaji, ni zamu ya Mashilawadu. Yaani utawajua tu unavyomuona ni shabiki. Mambo vipi? Mmejiandaa?
Tumejiandaa vizuri.
Wewe ni kidato cha ngapi? Kidato cha 4. Hatari.
Hatari sana. Tumejipanga vizuri sana.
Kwa hiyo tuna uhakika tutashinda.
Tutashinda sana.
Kamati ya ufundi iko fresh. Poa sana. Ndio unaitwa nani?
Naitwa Asia Bilali.
Anaitwa Asia Bilali, shabiki namba 1 dam dam. Asante sana Asia, naomba aje mshabiki wa kidato cha
Asa baby nite uniteke, uniteke, nicheke kama mtoto uniteke, baby teke, hapo ndo penye uniteke, uniteke, ninenepe kama mpoto uniteke, no nitekenye.
Basi huyu ni shabiki namba 1 dam damu wa kidato cha kwanza waliovaa rangi ya kijani Sprite. Hebu tumsikie naye furaha yake ipoje na anatuahidi nini. Tuambie jina, baada ya hapo tuambie unajisikiaje.
Kwa majina naitwa Sada Leonard. Nina furaha kubwa kucheza na form 4. Yaani nasema hivi, yani form 4 tutafunga kwa sababu timu yangu naiamini na tunajiamini form 4.
Mtazamaji, nimekuambia Mashilawadu. Huu ni upande wa Mashilawadu. Anakuambia lazima tutashinda na tunajiamini. Hebu ageuzie kwanza mwanamke nyonga, hebu mwachie. Hey.
Nicheke kama mtoto baby, hapo ndo penye uniteke, uniteke, ninenepe kama mpondo no nitekenye.
Mtazamaji wa Nyaso Video Production, kwa mara nyingine tupo katika uwanja wa football. Tamasha letu ni ile ile la Kabagwe Sport Bonanza. Nipo na makapteni wa timu mbili. Huyu ni kapteni wa kidato cha 4 na huyu ni kapteni wa kidato cha kwanza. Lakini pia nipo na refari wa mchezo huu. Nitaomba nimkaribishe mmoja baada ya mwingine waweze kuelezea kitu gani ambacho wamekipanga na wanafikiriaje kuhusiana na kubeba zawadi ya mashindano haya. Kiujumla mashindano yanahusisha kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo ni interclass competition ambayo naisimamia mimi mwenyewe kama mwalimu wa michezo. Niombe kuanza na captain wa kidato cha kwanza atuambie anaitwa nani, anacheza namba ngapi, wamejipangaje katika mashindano haya katika zoezi zima la kuweza kuchukua zawadi. Captain, karibu.
Kwa jina ni Kitwa Given John Kuchali. Nipo kama captain wa kidato cha kwanza nikicheza namba ya ushambuliaji kama 9. Katika mchezo huu
Captain wa kidato cha kwanza amesema anaitwa Given John. Kwake anasema wamejipanga vizuri na kidato cha kwanza ndo wao waliovaa Coca-Cola yenye rangi nyekundu. Wamesema wako safi na wanasubiria ushindi, wamejipanga, mazoezi yako safi. Tunakushukuru Given. Niangalie upande wa pili, huyu ni captain wa kidato cha 4. Atuambie jina lake, lakini pia wamejipangaje, wanacheza na wadogo zao. Sasa hapa kuna mpambano wa kufa na kupona hapa, hatumwi mtoto sokoni. Hebu tumsikie captain anatuambiaje. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina mimi ni Tito Edward, nilikuwa nacheza kama namba 6 katika upande wa form 4. Lakini pia sisi tumeweza kushiriki katika michuano ya mwezi wa 3, lakini tukakosa nafasi ya kufika mpaka kupata ushindi. Lakini mwaka huu tunamuomba Mungu tuweze kupata ushindi kwa sababu ambao tunacheza ni wadogo zetu na ni aibu kubwa tunaweza kutoka hapa shuleni hatujapata ushindi. Kwa hiyo mwaka huu hii kipindi tumejipanga vizuri na tunahakikisha kuwa tunafika hatima ya mwisho mpaka kupata ushindi.
Asante sana captain wa timu ya kidato cha nne. Kila upande tumesikia tunashinda, tunashinda. Tuachie dakika 90, lakini pia kabla hatujaachia dakika 90 ni muombe refa aongelee machache. Refa, karibu sana, utuambie jina na pia utuambie timu zinaonekana zimejipanga hizi. Captain wa upande wa kushoto huku, kulia kwako na kushoto kwako, wote wanasema wako vizuri. Hebu tuambie jina, lakini pia na umejipangaje kuchezesha mchezo wa pinzani wa jadi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwanza kwa majina naitwa Kamanda Amani. Mimi ni mchezeshaji, si mara ya kwanza katika uwanja huu, ni mzoefu na vidato vyote navijua, navitambua wanachezaje, lakini naona wote wamejipanga. Sina naweza kusema kwamba ni mdogo katika mchezo, wote wazuri, isipokuwa ninachokitaka, naomba heshima uwanjani na uamuzi ni dakika za mwisho. Asante mtangazaji.
Asante sana mtazamaji, dakika 90 ndo mwamuzi. Niwaombe warudi kula, afu nipate mchezaji mmoja mmoja kutoka kila upande tusikie wanasemaje. Asanteni sana captain na referee. Naomba mchezaji mmoja.
Na kanavojisha ua ua ulimi pipi sinapo na vimaua ua.
Hapa kwa jina la umaarufu naitwa Nipe Raha. Naweza nikasema mimi ni mwanafunzi wa kidato cha nne form 4 ambao tunahitaji kwenda kuhitimisha kwa ajili ya kumaliza, lakini nishukuru ndugu mtangazaji kwa kuandaa bonanza hili ambalo limekwenda kwa jina la
Kabagwe Sports Bonanza.
Aha, hili bonanza tunataka tulicheze na tunajiandaa ushindi. Nitacheza namba 3 kama beki wa kidato cha nne. Asante sana mtangazaji.
Hatari, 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 hatari. Tusikie upande wa pili. Jamaa kwangu ni mpya huyu. Pamoja na kuandaa mashindano au usajili mpya, unaonekana form 1 amejipanga. Tuambie jina, namba ngapi, utuambie furaha yako katika mchezo.
Kwa majina yangu naitwa Mniganyi John. Niko kidato cha kwanza, nafurahi kufika katika mashindano haya. Tutamshukuru Mungu endapo tutashinda.
Huyu anaitwa Mniganyi. Sasa huyu yeye ana wasiwasi kwa sababu kamshukuru Mungu endapo atashinda. Lakini sio mbaya, huwezi kujua kamati ya ufundi ya kidato cha nne imeanza kumfanya anyong'onyee. Nafasi inayofuata ni ya Mashira watu.
Shabiki wao, mashabiki wa form 1.
Utawaona tu harusi yote ila haikosi washabiki. Sasa hawa ndo wadoeaji.
Yeah. Alhaji Dakino, Ejo, wona, wona, na, na, yeah. See the love I see for your eyes, oh, yeah.
Igio, mimi naitwa Fidikiwa hapa, ukipenda niite Baraka. Ya, kwa upande wa form 4 tumejipanga vizuri na kwa uzuri wa bahati mimi ndo kamati ya ufundi hapa. Kwa hiyo tunatumai kwamba mambo haya hapa yatakuwa vizuri na ushindi tutapata leo leo ndani ya dakika 90. Tunadhani kwamba tutakuwa na magoli 5 ambayo tutawafunga hawa wadogo zetu. Asante sana. Hawa tayari tushafunga magoli 5.
Niombe mshabiki wa kidato cha kwanza. Form 1 naomba aje mmoja form 1. Mmejipangaje?
Kwa jina langu naitwa Deford Yohana. Kwa leo tumejipanga kimchezo vizuri. Tunategemea kupata magoli 3 katika mchezo wa leo. Asante.
Mtazamaji, mimi sina la kuongea, tumwachie refa dakika 90 amalize mchezo, tutajulishana mbele ya safari. Asante sana kwa kutuvumilia, tukutane baadaye.
Asante.
Thank you very much.